Ya, tupo katika chuo cha maji. Hii hapa ni Student Connect. Mimi naitwa Mike ni M na hapa nimekutana na mwanangu hapa anasoma hapa katika chuo cha maji. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface.
Boniface, unasoma mwaka wangapi na faculty gani ambayo unaisoma?
Niko mwaka wa kwanza, course Water Resources and Irrigation Engineering.
Water Resource and Irrigation Engineering. Sasa mwanangu, kama tunavyofahamu sasa hivi tupo katika maandalizi ya kwenda kwenye UE University Exam. Unahisi ni sababu gani ambazo huwa zinasababisha hadi mwanafunzi anakuwa na GPA ndogo?
Ah, okay. Swala la kwanza linalosababisha mwanafunzi kuwa na ufaulu mdogo au tuseme GPA ndogo, kitu cha kwanza ni concentration darasani. Yeah, unakuta mtu hahudhurii vipindi, haconcentrate na masuala ya darasani of course. Kipindi unakuta ni jioni, lakini mtu yuko kwenye shughuli zake zingine. Kwa hiyo vitu unakuta mtu anafundishwa, watu wanafundishwa darasani, wewe unashindwa kupata vile vitu, vile knowledge, na tunajua huku vyuoni walimu wetu wanatoa vile vitu vinavyo anakuta kuna wanafunzi wachache darasani, anatoa kitu, anatoa hints fulani, anakwambia hii kitu kitafanyaje, kitakuja kitoke kwa mtihani, lakini anaona wanafunzi wachache, anaamua kutoa marks. Yeah, hiyo ni sababu moja wapo, lakini sababu nyingine ni swala zima la nidhamu. Nidhamu, ukizungumzia nidhamu ndio inabeba kabisa nini swala zima la ufaulu wa mwanafunzi yoyote. Ukiachana na chuoni, hata sehemu zingine naongelea hata ngazi za chini huku A level, O level, ndio ukiwa na nidhamu lazima ufaulu wako utakuwa juu. Hata ukompare na chuoni pia. Nidhamu yako ikiwa nzuri, namaanisha ukiwaheshimu walimu, ukiheshimu wenzako, kukaambiwa mkikutana kwenye discussion mnafanya vizuri kwa kuheshimiana, hapo lazima uta increase GPA yako na utafaulu vizuri.
Okay, sasa kitu cha mwisho mimi nataka sasa uchukue majukumu sasa hivi kama mzazi. Sio kweli ni mzazi, lakini sasa una act kama mzazi kwa sasa hivi. Ndio sasa unapewa jukumu ama dhamana ya kuwashauri wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sasa hivi kama mzazi. Yaani sasa hivi unavaa jukumu la uzazi kwa muda. Ukishamaliza kutoa ushauri, sio mzazi tena. Washauri.
Okay, sawa. Kitu cha kwanza kuwashauri wanafunzi wa vyuo vikuu, cha kwanza ni tujue nini kimetuleta vyuoni, tufanye kitu kilichotuleta, tusome kwa bidii. Of course kwa jukumu nililopewa kwa muda, kama wazazi wanategemea vitu vingi vikubwa vije kutokea kutoka kwetu sisi wanafunzi. Ehe. Yaani maana yake kama ameamua mzazi wako kukuleta chuoni hapa, unatakiwa usome kwa bidii ili baadaye uende ukomboe familia kwa kutumia fedha alizokwisha kusomeshea wewe. Lakini pia wewe ni mwanafunzi, unatakiwa ufanye vizuri kwenda kuikomboa jamii. Unakuja hapa, unakuja kuchukua professional, lakini lengo ni kwenda kuikomboa jamii, kusaidia vitu. Mfano kama hapa Dar es Salaam, hiki chuo nadhani ndio chuo kinachomilikiwa na wizara ile. Hapa watatoka ma engineering wa maji. Kwa hiyo hapa wanafunzi wengi wataenda kwenye nini, kwenye vituo vingi DAWASA, IGUWASA. Kwa wale wanafunzi wanatakiwa waka nini, wakasaidie vile vituo kule vya kazi ili nini wizara yetu ya maji ikaendelee kukua. Lakini pia tunaongelea kwenye swala la professional hizo hizo. Hii tunaenda kwa inspire wengine. Mfano mwanafunzi mmoja akawa kafanya vizuri zaidi, ehe, mwingine manake ana mdogo wake. Yule mdogo wake naye atakuwa inspired na kaka yake, bwana mimi nikafanye kile kitu ili niweze kufanyaje kumfikia kaka, ili tukafanyeje kuikomboa familia na jamii nzima kiujumla.